Wanasema usiamini vicheko vya wajumbe hata siku moja katika swala zima la uchaguzi. Na story kumuhusu nyota wa timu ya taifa ya Ivory Coast, namzungumzia Didier Drogba, moja kati ya mwamba ambaye amepata heshima kubwa sana hata ukifika katika uwanja wa klabu ya Chelsea pale Stamford Bridge. Bwana huyu mwamba jina lake limeweza kuandikwa bwana hapo ndani ya uwanja huo, maneno ambayo yanasomeka Drogba legend, Drogba ni shujaa. Moja kati ya jambo kubwa ambalo aliwahi kuifanya pia ni kuipatia Champions League klabu hiyo ya Chelsea, na ndiyo kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka klabu ya Chelsea iliweza kutwaa kombe hilo baada ya kuwagaragaza Bayern Munich katika mikwaju ya penalty. Moja kati ya fainali ambayo ilikuwa ni ya kitofauti sana kwa sababu Chelsea ilikuwa haipewi nafasi kubwa. Tuachane na hayo, story si hiyo bwana. Didier Drogba bwana amepata kura 0 kwenye uchaguzi wa urais wa chama cha soka nchini Ivory Coast. Bwana Didier Drogba anaaminika kwamba alitangaza kwamba yeye atagombea urais wa chama cha soka nchini Ivory Coast, lakini pia kuna mambo makubwa ambayo tayari alishawahi kuyafanya. Amejenga mashule, vituo vya afya, pia aliwahi kujenga akademi za baadhi ya watoto ambao wanajifunza soka huko nchini Ivory Coast, lakini pia alishawahi kugawa paundi milioni 3 alizopata kwenye mkataba wake wa kuitangaza kampuni ya vinywaji ya Pepsi. Lakini wiki iliyopita aligombea kuwa rais wa chama cha soka nchini Ivory Coast FIF, licha ya kuonekana kama ndio mwenye nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu pia alitangaza muda mrefu, lakini bwana, habari mbaya ni kwamba hakupata hata kura moja. Yaani inamaanisha kwamba hakuna alimpigia kura Didier Drogba hata mmoja bwana. Lakini pia kuna baadhi ya watu walisikika wakisema kwamba Drogba hakucheza karata zake za kisiasa kwa usahihi. Karata zipi hizo mwanamichezo? Lakini habari ndiyo hiyo, Didier Drogba hakufanikiwa kupata hata kura moja katika uchaguzi wa urais wa chama cha soka nchini Ivory Coast, licha ya kuwa na jina kubwa, licha ya kuwa na heshima kubwa kwenye soka hapa Afrika, lakini pia ana heshima kubwa huko barani Ulaya kwa vile ambavyo pia aliwahi kuvifanya katika klabu tofauti tofauti ikiwemo klabu ya Chelsea. Inamkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya, kutengeneza vituo vya afya, lakini pia aligawa pesa zake baada ya kupata mkataba na kampuni ya vinywaji ya Pepsi. Lakini yote hayo hayakuonekana na hakuna ambaye aliweza kumpigia kura Didier Drogba kwenye hili. Je, kuna nini hapa mwanamichezo? Alistahili au hakustahili Didier Drogba? Dondosha komenti yako uniambie. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa. We out yo.